الحفلة السنية. فأقول أهلا وسهلا ومرحبا بكم جميعا. Enyi mababa zetu na mama zetu watukufu, hakika nimesimama hapa mbele yenu katika mawanja haya yenye kubarikiwa kwa niaba ya mudiri wa chuo hiki na kwa niaba ya kamati ya chuo ili niwafikishieni tamko la kuwashukuru na kuwakaribisha katika hafla hii tukufu. Basi nasema karibuni, karibuni, karibuni wote. Waljadiru bidhikri annana alyawma ikhtarnahu li'ardi alaykum ba'd ma'lumat al-ilmiyya allati talaqaynaha fi hadhihi al-madrasa tahta qiyadat mudiriha al-ustadh Muhsin ibn Juma, nafa'ana Allahu bihi wa mashayikhihi, amin. Na hilo hakika kwa kutajwa kwamba siku hii tumeichagua kwa ajili ya kuembeleza juu yenu baadhi ya maalumati ya kielimu ambayo tumeyapata katika chuo hiki chini ya uongozi wa mudiri wake Al-Ustadh Muhsin ibn Juma. Atunufaishe Mwenyezi Mungu kwa sababu yake na mashekhe zake, amin. Amma alladhi qasadna an na'rifahu lakum ma'a ziyadati allati tatadhalu lakum hiya mas'alatu al-khitbati fi al-islami wa ba'd ahkamiha, fa'alaykum bil-istima'i min al-alfi ila al-ya'i. Ama ambacho tumekusudia kukiembeleza kwenu nyinyi pamoja na ziada ambazo zitadhihiri mbele zenu ni masala ya posa katika Uislamu na baadhi ya hukumu zake. Basi lazimianeni na kusikiliza kuanzia mwanzo mpaka mwisho.
والخطبة في نظر الإسلام عبارة عن إظهار الرغبة في الزواج بامرأة معينة، فإذا أجيبت هذه الرغبة تمت الخطبة وأصبح وعدا بالزواج. Na posa katika mtazamo wa Uislamu ni maelezo yanayohusiana na kupendekesha kutaka kumwoa mwanamke maalum. Pindi atakapojibiwa hayo matakwa, basi imetimia posa na imekuwa ni ahadi ya kuoa.
Ma yubahu lilkhatibi, yanayokuwa halali kwa mwenye kuposa. Yubahu lilkhatibi ay yanzura ila mar'ati allati yuridu zawaja minha lianna fi dhalika.
اتفاق العلماء مسألة النظر إلى المخطوبة.
Makubaliano ya wanawachuoni kuhusu masala ya kumtazama mwanamke anayeposwa.
ويتفق الفقهاء على أنه يجوز للخاطب أن ينظر إلى وجه مخطوبته وكفيها، فإنهما عنوان الجمال وتعرف بهما جملة حال الإنسان النفسية والصحية. ولا يحل للفتاة أن تجلس أمام الرجل الذي يريد خطبتها خاصرة الرأس أو مكشوفة الذراعين وما شابه ذلك، لأن الرجل ما زال أجنبيا فيحرم عليهما ما ذكر كما تحرم عليهما الخلوة.
Na wanakubaliana wanawachuoni wa fiqhi kwamba jambo lilivyo, inajuzu kwa mwenye kuposa kutazama uso wa anayemposa na viganja vyake.
Halo.
Hakika hivyo viwili ndiyo anwani ya uzuri, na hujulikana kwa hivyo viwili jumla ya hali ya mwanadamu ya kimwili na ya kiafya.
Ikishafungwa hapo yataingia haraka haraka, haina shida. Ukishafungua uyaache yajae kwenye tenki, yaache tu hivyo hivyo.
Na haijuzu kwa binti kukaa mbele ya mwanaume ambaye anataka kumposa hali ya kuwa kichwa wazi au hali ya kufunua dhiraa zake mbili za mikono na yanayofanana na hayo, kwa kuwa huyo mwanaume hajaacha kuwa ni mtu kando, basi inakuwa ni haramu hayo yaliyotajwa, kama inavyokuwa haramu kukaa kwao faragha.
Basi yaache hivyo hivyo yajae kwenye tenki sasa. Haya.